Okay, bwana, nimekutana na wasanii watatu, vichwa vitatu ambavyo vinaunda kundi moja, na leo ndo hao washikaji wametoweka usiku wa leo hapa Next Door. Brother, mambo vipi?
Popo ni aje bro?
Inakuwaje mzee?
Poa sana.
Kama kawa eh?
Good.
Ndo The Mafik.
The Mafik.
Maana yake ni nini?
The Mafik. The Mafik neno lina maana kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kuzungumzia maana yake kwa sababu basi tu.
Wewe jina lako unaitwa nani bro?
Ni group.
Mbala Mwezi.
Mbala Mwezi na Hamadayo, mko watatu wote vichwa vimoja.
Hamadai.
Na wewe hujasema jina lako?
Naitwa Rhino King.
Rhino King. Mmekuja sasa hivi kuna magrupu mengi tunaona, wako OMG, wako Usi, wako nini. Nyinyi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mziki wenu utakuwa na wapenzi wenu kama nyinyi?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu kwanza tumekaa muda mrefu. Tumekaa muda mrefu tukiwa tuko chini. Kwa hiyo tunafahamiana, tunaheshimiana, tunapendana, tumeandaa mambo mengi tukiwa pamoja ambayo hayajawahi onekana. Kwa hiyo Watanzania wasitegemee, wasifananishe. Wakisikia The Mafik basi wajue ni The Mafik. Wasifananishe The Mafik na magrupu mengine. Wasipoteze imani ya kwamba watu wakiwa magrupu basi muda wote watavunjika. No, yapo magrupu mengi ambayo mpaka leo watu wamedumu na miaka zaidi ya 20. Mafikizolo juzi tu wamefanya party yao 10 years, kama sijakosea. Kwa hiyo The Mafik ni watu ambao tumekaa kwa muda mrefu sana, more than 1 year tukiwa down, tukiwa chimbo, tukiwa hatujui ni lini tutakuja kufika katika hatua ya kusimamishwa na waandishi wa habari kama hivi. Kwa hiyo Watanzania tunaomba watuamini, tunaomba watupokee kwa mikono miwili, tunaomba wajitoe kama walivyojitoa kwa watu wengine. That's all.
Sawa, idea hili kundi ilianza kwa nani kuanzisha kundi lenu?
Hii idea mimi naweza kusema imetokea kwa boss mwenyewe ambaye alituona na akatuchoose sisi kama sisi.
Okay.
Hauwezi amini, hatukujua kama itakuja kukutana sisi watu watatu.
Never.
Tumejikuta tumekuwa tu. Yeah.
Sawa, kwa mtu ambaye ameona leo kwa mara ya kwanza, afahamu mnasimamiwa na nani?
Waamini kwamba au wajue kwamba kuna uongozi mkubwa sana ambao tukianza kuuchambua moja moja tunaweza tukafika hapa na Kongowe hatujamaliza huo utambulisho wa nani anayetusimamia, lakini wajue kwamba management ipo. Na moja kati ya management yetu ni kuna MX Carter, kuna Kapasta na Suma.
Heavyweight.
Yeah, hivyo vichwa viwili naamini vinawatosha Watanzania kugundua kwamba hawa watu wapo chini ya uongozi na management yao. Wawili kati ya management yao official ni hawa watu fulani niliowataja hapo.
Shettah anahusikaje?
We are brother. Yeah, Shettah ni mwanafamilia wetu. Yani ni kaka yetu. Ni yani sijui ni mzungumzieje, lakini ni mtu muhimu sana kwa Mafik kwa sababu ana mchango mkubwa sana mpaka Mafik pia kufikia katika sehemu ambayo leo hii tuko hapa. Yeah.
Okay, kwa staili yenu ya uvaaji hasa kwa washikaji zangu hao wawili kama Migos wa Kibongo hivi. Ndo target yenu kuwa kama Migos wa Kibongo.
No. Sisi hatutaki, sisi hatujifananishi na watu wowote.
Okay.
Sisi ni kama sisi. Na ukipata muda kuangalia performance yetu utagundua kwamba sisi ni kina nani na tofauti yetu ni ipi na watu wengine.
Utagundua utofauti wetu.
Okay.
Yes, kutufananisha na Migos vitu gani? Hii inawezekana kwa sababu, lakini sisi style ya uvaaji, hakuna mtu ambaye anambunia mavazi mtu. Kila mtu anavaa vile, dress to kill, na sio, unaelewa? Kila mtu anavaa vile ambavyo anahisi kwamba hapa nipo comfortable.
Okay.
Kwa hiyo hakuna mtu anasema kwamba namwangalia fulani nipendeze.
Okay. Sawa, tumalizie na ili hapa. Tofauti na issue uvaaji, muziki wenu utakuwa tutegemea aina gani? Rap, kuimba sana?
Muziki wetu ni mchanganyiko. Utapata ladha zote za muziki ambazo wewe unazitaka. Yeah.
Sawa, shukran sana. Baadaye tutatisha.
Asante sana.
Bwana Shettah The Mafik Londo inazinduliwa. Watu watajiuliza ni kundi lako au imekuwaje, umehusikaje?
Sitaki kuzungumzia sana kuhusu ku own au kuwa nani au nini, lakini tumeileta The Mafik. Hii ni familia. Katika familia unajua kuna baba, kuna babu, baba mdogo, bibi, mjomba mdogo na nini. Ni familia, lakini nia ni lengo moja, kuhakikisha The Mafik wanafika town. Ya, umeelewa? Niko kwenye familia na support to the maximum, na niseme kwamba huu ni mwaka 2018, mwaka wa mapinduzi, ni mwaka ambao pia Shettah, Mafik pia kupitia Shettah pia watapata Watapata Tanzania watapata kuona vitu vingi vizuri na vitu kama hivyo. Yep.
Okay. Kwa magrupu yaliyopo nahisi wataweza kuleta challenge ya kutosha, maana sasa hivi tunaona kuna vijana wadogo MMG, kuna weusi, sijui kuna nani, wataleta challenge.
This is a big family, man. I'm telling you, this is a big, big, very big family. Speaking of big family, nakwambia mpaka sasa hivi kwanza The Mafik wana video sio chini ya 5 ambazo ziko vizuri, 3 washafanya South Africa, zingine ziko hapa na ngoma wanaendelea kufanya. Leo tuna introduce moja, lakini kwa nataka kila baada ya wiki 3 tuachie kitu, tuachie kitu kila baada ya wiki 3 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio unanielewa kwenye kujipanga pia. Kuomba Mungu bless pia wa Tanzania, East Africa na watu ambao wanapenda Bongo Flava kuwapokea The Mafik na vitu kama hivyo.
Sawa.
Lakini naamini na naamini katika familia yangu.
Sawa, mwenzako Diamond ana lebo kubwa sasa hivi na wasanii 6. Hawa wewe tutegemee leo utakuwa na lebo yako ambayo ina wasanii wengi kama hivi.
Ya hata mbuyu ulianza kama mchicha. I support Diamond, I support Wasafi na support kila ambacho wanakifanya, movement wanaleta challenge kwenye mziki. Tutegemee mazuri kupitia pia mimi pia.
Sawa, tumalizie na ile hapo.
Karibu sana.
Umesema unamsupport Diamond, lakini hatujakuona kwenye event nyingi za Diamond ambazo ulikuwa unakifanya.
Mara nyingi ni safari safari. Kama mtu unanitazama vizuri unaona pia na safari nyingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeah, lakini we are good, we are good.
Hamna tofauti yoyote.
We are good. Me, I support Wasafi, I support Diamond, I support everybody.
Ushamtumiaga kazi zako hivi karibuni ya share nini?
Na speaking of cars, kuna vitu hiyo nishai kuzungumzia. Imekuwa masuala kwenye social media, business na nini kidogo, labda ikitokea kitu ambacho kinahusisha business sana mimi na upande kule au mtu yeyote, na sasa hivi sio tu Diamond au sio tu Shettah, unaona tu hata wasanii wengine kwenye social media kidogo kumekuwa nguvu inakuwa ina nani, kila mtu anapambana na hali yake wenyewe wanasema. Kwa hiyo so far so good, mimi nafikiri ni kitu kizuri as long as hakuna matatizo na vitu kama hivyo. Yeah.
Ila mnawasiliana vizuri kabisa.
Very good.
Sawa, asante sana.
Karibu sana.
Poa poa. MX Carter, mambo vipi bro?
Eh bwana, fresh, inakuwaje mzee?
Poa kabisa. Kwenye hichi kinachoendelea leo wewe unahusikaje?
Mimi naweza nikasema kwamba ni kama business manager wa sipendaki kujiita manager, napenda kujiita business manager kwa sababu ni mtu ambaye anawezesha biashara kuendelea na tuingize hela.
Na okay, kwa uko kwenye masuala ya management ya kwa manage hao.
Yeah, management kwa ujumla.
Sawa, kati yao kuna wasanii wengine ushakuwa manage, yani unafanyaga issue za kumanage mpaka sasa hivi wapo kama wasanii wangapi?
Na manage wasanii wengi, na manage Shettah, na manage The Mafik sasa hivi na wengine wengi ambao wamekuwa nyuma yangu kwa kipindi kirefu na mpaka sasa hivi ndio tunaendelea. Lakini leo hii tuko hapa kwa ajili ya The Mafik.
Sawa, nini maana ya The Mafik? Na kwa nini mliita hivyo? Kwa nini mliweka watatu msiweke sita?
The Mafik ilianzia kama bendi. Ilikuwa inaitwa The Mafik Band and hatukutaka iende bendi bendi kwa sababu kuna bendi nyingi, Twanga Pepeta, sijui nani nani nani, lakini sisi tukasema kwamba tuje kwenye biashara kwa sababu tunaangalia biashara kwanza. So tukaamua kuchomoa vichwa vitatu kwenye The Mafik Band na tukaunda kundi ambalo linaitwa The Mafik, ambapo kuna Amadai, kuna Rhino na kuna Mbalamwezi.
Okay, vichwa vitatu na wote wanafanya muziki wa aina gani?
Nadhani mziki wao unajieleza zaidi. Ni mziki ambao upo kwenye soko sasa hivi, wanafanya zuku, wanafanya bongo flavor, tunaweza tukasema. So yeah, vijana wako vizuri.
Okay, na kuhusu challenge, kuna makundi OMG, kuna makundi mengine. Tutegemee na wenyewe watakuwa wanapiga na live sometimes au watapiga hivyo na challenge ipi ku challenge yale makundi ambayo yapo kufanya vizuri?
Kama unawafuatilia vijana vizuri, ni vijana ambao kwanza wameanzia kwenye live, kwa sababu walikuwa wanafanya live every weekend. Every weekend wanafanya live hapa next door na wana mashabiki wao kabisa tofauti. Lakini so kwenye upande wa live naomba kwanza huko mzee kutoe. So tuzungumzie kwenye huu upande wa mziki ambao ndo tumeuanza sasa hivi, kwa sababu live ni kitu ambacho wanaishi nacho kila siku, but huu mziki ndo umeanza sasa hivi, na sio kwamba umeanza. Hawa vijana wote walikuwa solo before. Amadai alikuwa anafanya mziki, Mbalamwezi alikuwa anafanya mziki, Rhino alikuwa anafanya mziki. So now wapo kama kundi na wanaendelea kufanya mziki, so wategemee vitu vikubwa sana.
Okay, malizia moja na kwa mashabiki kuhusiana na vijana wako.
Tuna ngoma tano, tuna video tano ambazo tumefanya South Africa, video zenye quality ili kuendana na soko la sasa hivi. So wategemee vitu vikubwa na wanaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yao The Mafik, Instagram The Mafik underscore na Twitter, ili kuangalia updates zao zinazoendelea after sasa hivi, kwa sababu video ndo tunaenda kuirelease sasa hivi.
Sawa, tutofautisha, tutoke nje ya mada kidogo. Wewe ni mtu ambaye unavaa tofauti sana. Soksi za rangi nyingine, yani rangi zako ni za tofauti. Ulishakwambiwa unaboa?
Nimeshawahi?
Ushakwambiwa unaboa bana, I'm Exodus 5 unavaaje?
Mi mara nyingi napenda kuvaa kitu ambacho, okay, napenda kuwa tofauti. So mara nyingi naangalia kama naenda sehemu yenye watu 100, nataka niwe peke yangu. So that's why nilianzisha style yangu mwenyewe ambayo sikuwahi kuiona watu wakifanya, lakini naona watu wanaiga, so I'm proud. Yeah.
Soksi zako zina rangi nyingi, unatafutaga wewe mwenyewe? Yaani ni mwenyewe unatafuta na zina gharama gani?
Soksi zangu ni napenda rangi rangi, napenda vitu vya kacha pia, napenda vintage. Gharama naweza nikasema socks ni kawaida, lakini pia kwa socks ambazo navaa mara nyingi hazipatikani Tanzania, so naagizia nje na kwa socks bei ya kawaida dola 15, 20.
Unaagiza nje.
So kikubwa ambacho naweza nikasema kwamba naweza nikaingia sehemu nikashop au nikanunua socks za 500,000. Iko ndo kitu ambacho ninacho.
Na hujafeki wala hujaongeza sifuri.
Sijawahi kuongeza sifuri, hivyo ndo ambavyo nafanya. So nikiingia mahali yani kama nikikutana na socks nachanganyikiwa yani. Hicho ndio kitu ambacho kiko kwenye mind yangu. So nikiingia mahali na nikikutana na socks tofauti nachanganyikiwa, na kama nina hela mfukoni inaishia hapo.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Na ni exclusive interview na niko na mume halali wa Irene Uwoya. Dogo Janja, inakuwaje?
Fresh bro.
Umewasikia The Mafik, unaonaje?
Wana muziki mzuri. Nimependa ni band au sio bwana eh? Lakini ni bendi ambayo imekuja kisasa. Mi wakati napokea mwaliko nilikuwa najua nakutana na mambo ya bendi prakacha kwachu kwachu prakacha kwachu kwachu, lakini nilipokutana ndo kama passenger oh, yani muziki fulani mzuri sweet ambao ukasikiliza ni kama muunganiko wa vijana ambao wameamua kutengeneza bendi yao safi kabisa.
Walianzia kwenye bendi lakini sasa hivi wameamua kufanya kama mziki wa kawaida wa makundi mengine. Unahisi wafiti wapi zaidi itakuwa nzuri zaidi kwao ili kupata mashabiki ambao watafiti nao?
Kote wanaweza, ndio maana mimi nilikuwa nasikia sana kwenye bendi wanapopiga live band, lakini niliposikia nyimbo yao wameimba hii misili ya muziki ya sasa hivi, kiukweli wana nyimbo nzuri na wana kila sifa ya kuwa maarufu na kujulikana.
Ukinitazama jicho la maringo, mimi nachapa fimbo.
Mina chapa fimbo.
Ukiinama ukiinuka,
I say Kigoli shanipiga roba kabali, silali penzi shacheza kamali, natupa kwako dolari, wengine sina habari, penzi lako tam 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 hatari, sipendi kuona ukinuna, wendo furaha yangu mie, yani penzi lako tam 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 hatari gigi.
Your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, passenger, oh, baby. I'm your passenger, oh, yeah. Unavyosakata unanikuna mama, umenilevya na bodi siyo chakacha, wacheza kila goma, eh. Nikuoe baby, nikuoe penzi. What?
ukinitazama jicho la maringo,
Mina chapa fimbo,
ukiinama ukiinuka fimbo.
sipendi kuona ukinuna, wendo furaha yangu mie, yani penzi lako tam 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 hatari jijiji.
Unanikosha pale unavyonyumbulika nyumbulika on bedi, yani dosalale, umeniweza kabisa sijiwezi.
Pale
I'm your passenger, oh, yeah.
passenger, baby.
I'm your passenger, oh, passenger, oh,
I'm your passenger, passenger, baby. I'm your passenger, passenger, baby.
I'm your passenger, oh, passenger, oh. You're my passenger.
Passenger, oh, passenger, oh, passenger.
Baila, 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 baila.
Je pense tellement à toi, j'ai l'impression de t'avoir. Je t'aime mon chéri. Ouais. Ouais. Je pense tellement à toi, j'ai l'impression de t'avoir. Je t'aime mon chéri. Je pense tellement à toi, parfois j'ai l'impression de t'avoir. Je t'aime mon chéri. Ouais. Die. Latino. Hey. Woohoo.
Yeah.
Ukinitazama jicho la maringo,
Bila chapa fimbo,
ukiinama ukiinuka,
sipendi kuona ukinuna, wendo furaha yangu mie, yani peke yako tam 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 hatari.
Unanikosha pale
pale,
unavyonyumbulika nyumbulika on bedi, yani ndo salale, umeniweza kabisa sijiwezi, wendo passenger wa mie.
I'm your passenger, oh passenger, oh baby. I'm your passenger, oh passenger, oh baby. I'm your passenger, oh passenger, oh baby.
Ukinitazama jicho la maringo,
Ninachapa fimbo,
ukiinama ukiinuka.
Thank you.
Ladies and gentlemen, makofi tena kwa The Mafik. All right.